Piga Yesu makofi na vigelegele. Sema kusoma, kutafakari, kutenda. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka kubarikiwa? Sema kusoma, kutafakari na kutenda. Wangapi wanataka kuwa vichwa? Sema kusoma, kutafakari na kutenda. Wangapi wanataka biashara zao zistawi sana? Sema kusoma, kutafakari, kutenda. Wangapi wanataka wafaulu AA chuo kikuu, namba 1 chuo kikuu?
Sema kusoma Biblia hii
na kutafakari na kutenda. Pia kelele, sema amina watumishi wa Bwana. Ongeza sauti yako, sema amina watumishi wa Bwana. Wewe ambaye uko kwenye umaskini leo nakutangazia, ukisoma maandiko, ukitafakari maandiko na ukiyatendea kazi maandiko, ile pepo ya umaskini na kuachia katika jina la Yesu. Sijasikia amina ya kutosha. Pia kelele, sema amen. Nataka wote tusimame kwa miguu yetu. Simama kwa miguu yako. Leo tunafanya kijeshi. Unajua tunahubiri kila siku, kila siku tunahubiri. Nataka leo uhubiri pamoja na mimi. Haleluya. Leo hubiri pamoja na mimi. La kwanza, cha pili, cha tatu, kusoma nini? Kusoma nini? Haleluya. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha tatu, cha pili, cha kwanza, cha tatu. Haleluya. Haleluya. Cha pili, cha tatu, cha kwanza. Haleluya. Hebu weka mguu wako wa kwanza namna hii. Sema kusoma. Cha pili, cha tatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kwa hamna viti hapa mngeanza mazoezi. Kwa kusoma, kutafakari, kufanya nini? Kusoma, kutafakari, kufanya nini? Napokuwa naenda nyumbani sio mchana wa leo, nasema kusoma, kutafakari, kutenda. Kusoma, kutafakari, kutenda. Kusoma, kutafakari, kutenda. Kusoma, kutafakari, kutenda. Haleluya. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sema cha kwanza, cha pili, cha tatu. Wangapi wanataka wawe vichwa wasio mkia? Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Wangapi wanataka wafanye biashara mpaka Dodoma ishangae? Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Naamini hapa uwanja huu utajaa magari ya watu wa Mungu ambao cha kwanza, cha pili, cha tatu kutenda. Sema amen. Biblia inasema ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Piga Yesu makofi. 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 Haleluya. Naanza kuona wakina Joshua hapa. Naanza kuona wakina Joshua hapa. Naanza kuona watu waliofanikiwa hapa. Naanza kuona watu waliostawi hapa. Kama unakubali sema amen. Woo! Haleluya. Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia wala kusimama barazani penye mizaha. Achana na WhatsApp, achana na Twitter, achana na Facebook, achana nini vile vya mizaha mizaha. Unakuta kuna watu wamefanya hivi vichwa, wengine wamefanya hivi mikono. Hiyo ni baraza la mizaha. Ondoka kwenye baraza la mizaha, kaa kwenye neno la Bwana, kaa kwenye neno la Bwana, kaa Wa Bwana. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Sema amen. Kwa hiyo ambia, najua mchungaji, usihubiri watu mafanikio. Wahubiri watu kwenda mbinguni. Lakini usiwaambie juu ya mafanikio.
Sema amen. Kama tutakubaliana sisi wote, sema amina watumishi wa Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele. Mimi nakataa maskini katika jina la Yesu. Sijasikia amina ya kutosha. Nakataa maskini katika jina la Yesu. Bwana akainua maisha yako kuanzia leo. Bwana abariki maisha yako kuanzia leo.
Biblia inasema hata mtu anaitwa Isaka alipomzaa Isaka, Biblia inasema akapanda mbegu moja katika nchi, akapata vipimo vingapi?
100. Biblia inasema mbegu moja alipopanda ikapata vipimo 100. Halafu akawa mkuu. Halafu anasema mpaka Wafilisti wakamhusudu. Akawa na mifugo, akawa na watumishi. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Huyo ndiye Mungu wetu tunayemwabudu hapa, atakayefanya maajabu katikati yako. Sijasikia amina ya kutosha. Isaka naye akamzaa Yakobo. Biblia inasema Yakobo akaondoka akiwa na fimbo tu,
akaenda kwa Labani. Akaenda kwa nani? Kwa Labani. Alipoenda kwa Labani akamkuta binti mzuri anaitwa nani? Raheli. Akaambia tumika miaka 7 upate. Akatumika. Akatumika miaka mingine 7 kwa sababu alimbadilishia. Walipombadilishia jamaa akakubali na huyo naye akamchukua na Lea.
Sema amen. Akaendelea, akaendelea, akaendelea kwa imani na katika kukaa na Mungu. Haleluya. Biblia inasema siku moja Yakobo akaenda
mbele ya wanyama, maana alikubaliana na mkwewe kwamba wanyama wa maraka maraka na madoadoa utachukua wewe. Halafu na maraka na wale wanyama ambao wako watakuwa wa kwangu, kiwa mweupe au mwekundu au mweusi ambaye hana maraka maraka ni wa Yakobo, wa Labani.
plain Wale ni marakaraka na madoa madoa watakuwa Yakobo.
Yakobo akamwambia sawa. Na unajua mara nyingi wako wanakuwa wachache, wale wenye plain wale ambao hawana maraka maraka wanakuwa wengi.
Sema amen. Lakini Biblia inasema kwa imani Yakobo akakata mti, akauchukua ule mti kwa imani, akawa anasimama kwenye ng'ombe wanao wanene wanene, halafu anamuonyeshia, anasema kwa imani utazaa baraka baraka kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa imani wale wote ambao wanene wanene aliwaonyeshea mti,
wote wakazaa baraka baraka na madoa madoa.
Haleluya! Yakobo anatoka kwa Labani. Biblia inasema hivi, nilikuja na fimbo tu na rudi matuo mawili. Sema amina, watumishi wa Bwana. Huyu ndiye Mungu aliyeko hapa. Huyu ndiye Mungu aliyeko hapa. Lazima akubariki wewe katika jina la Yesu. Sema amen. Wafanyakazi wote mbarikiwe.
Hata kama umebadilishwa mishahara mara 10,
utapokea baraka zako kwa Bwana. Kama nakubaliana mimi, sema amina, watumishi wa Bwana.
Fanya biashara moja inaitwa Yusufu. Nani? Yusufu. Unaona? Yule wa kwanza alikuwa mfugaji anaitwa Ibrahimu,
akabarikiwa. Akaja wa pili alikuwa bwana kilimo
anaitwa Isaka, akafanikiwa.
Akaja watatu, haleluya, mfanyakazi, maana alikuwa anafanya kazi kwa Labani, akafanikiwa. Akaja wa nne mfanyabiashara anaitwa Yusufu. Biblia inasema akaoteshwa ndoto.
Utafanya biashara kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Bwana atakuongoza kwamba sasa huu ni wakati wa kutunza mazao au wakati sio wa kutunza mazao. Hautafanya biashara kwa kuiga. Mungu atakupa neema ya kufanya biashara kwa namna ya kuongoza Roho Mtakatifu na utafanikiwa katika jina la Yesu. Kama nakubali sema amen.
Nikamwona Mungu. Nikamwona Mungu. Lakini nikaja kufuatilia. Nikaja kufuatilia. Petro ameitwa na Bwana. Halafu akamwendea, akamwambia Petro, akamwambia Bwana, tumeacha vyote tukakufuata. Tutapata nini?